Jina la Bwana wetu libarikiwe. Nimefika shambani hii asubuhi kuja kutengeneza, sababu nimetoka safari ya Injili na nimekuta shamba imejaa mayani na nimepanda vitu vingi mbele niende na nikacha napalilia, lakini nimekutana vimefunikwa na mayani vya mingi. Mbegu nilipanda sizioni tena. Hapa nilipanda salade, lakini za mingi zimefunikwa na mayani, hazionekani tena. Hapa ni bishusha potiro, nazo zimeanza kutoa kameme matunda yayo, sababu nakutana matunda zimetoka mbegu zimoja zimoja. Nashukuru Mungu sana. Sasa kitu ya kushangaza, nimepanda mihindi lakini hakuna hata muhindi mmoja ambayo imetoa, na wakati umepita. Zimekomaa, zimerefuka, lakini hazitoe hata tunda. Nimepanda maragi nayo hivyo hivyo. Nimeshangaa sana kabisa, maragi haitoe hata, na wakati umekwisha kupita kutoa matunda. Hapa nimepanda lengalenga, nazo zimepotelea mu majani. Ni mambo ya kushangaza. Neno la Mungu linasema tunda lisilozaa litakatwa na kutupwa. Hakika basi na mimi nitafanya nini? Inabaki nikate hii mihindi vyote ni vitupe tu, sababu havifai. Na hiyo ndio maisha ya kiroho, ndugu zangu. Kama hatuzai matunda, tufanye angalisho, sababu tunaweza tukakatwa na kutupwa. Mungu alituumba ili tupate kuzaa matunda. Tuko nuru na chumvi. Tunda lisilozaa litatupwa. Chumvi ikipoteza utamu wake haifai tena. Maisha ya kiroho inalinganishwa na hili shamba. Shamba ukifanya muda wa siku fulani hauitengeneze, hauipalilie, itaota mayani ya ajabu, na mara ni vigumu matunda ipate kukomaa wala mimea ipate kukomaa. Maisha yetu ya kiroho inatuomba kila mara kuitengeneza katika maombi, katika kujitakasa, tutoe uchafu wote, tutoe yote ambayo isiyofaa, tutengeneze maisha yetu ya kiroho. Tuombe Mungu, tumuabudu, tutengeneze maisha ya kiroho. Tusingoe dhambi zinatufunika na kutupoteza. Mungu atusaidie sana. Mungu atuwezeshe sana. Amen.